Haina shida. Akaita mikataba. Kasoma mkataba, soma mkataba. Kaambia poa basi, kwa hiyo tunafanyaje basi, itabidi na mimi nitafute nini? Mwanasheria ili aje upitie huu mkataba, sawa, ili tupate kusaini.
Mpate kusaini.
Akasema we saini tu hapo, saini tu, kila kitu kinakaa nini? Sawa. Nikamwambia basi sawa. Tupige picha basi kabla sija ni saini, ni upige nini? Picha au mkataba ili na nikautoe photocopy na mimi nifanyaje?
Baki na
Nibaki na copy, wewe ubaki na nini?
original.
Original. Ngoja basi kwanza tutakushtua baadaye.
Mkataba ulikuja kwa lugha ya Kiswahili, Kiingereza?
Lugha ya Kiswahili. Ehe.
Kipengele ambacho kilikuwa kigumu, huenda kawa na wasiwasi labda hivi ndege itaruka.
Kitu kilichokuwa kigumu kwa sababu moja. Mimi bwana namshukuru Mwenyezi Mungu, kuna kanyota fulani kaling'aa. Kwa hiyo visimu vya hapa na pale vikaanza kuita, vi challenge challenge sehemu, kwenda kushoot sehemu, tunataka vimeo, nenda kubutua vimeo huku. Si umeelewa? Yule bwana kuona mimi naenda kubutua huku, naenda kubutua kule, bwana ikawa inafanyaje? Inamuuma. Si umeelewa? Kwa nini ukabutue? Kwa nini ukabutue? Kwa nini ukafanyaje? Si umeelewa? Si umeelewa? Sasa nikamwambia sasa ndugu yangu, naenda kubutua ili kidogo kwa sababu mimi sijatoka nje ya kazi yako. Muda wa kushoot mission tunafanya, tunashoot, si nipo? Kwani kuna ubaya gani? Hii sasa itakuwa haiko sawa. Kwa nini ukashuti huku ukashuti, ngoja nilete mikataba. Ndio ikaja hiyo mikataba. Si umeelewa? Nikasoma mkataba, mkataba nakwambia bana, mimi kwa kila tarehe 22 nitakulipa 100,000. Kwanza nikashtuka kwanza.
100,000.
100,000? Hata usigeli hauchukui huo mshahara. Unajua usigeli sasa hivi anachukua hata 150 eh. Si umeelewa? Nikamwambia sasa kwa hiyo tunafanyaje? Ngoja basi na mimi nimshtue hata mwanasheria wangu aje afanyaje? Nitafute mwanasheria aje aupitie mkataba, awe sign tu sign. Nikamwambia sawa na sign, lakini napiga nini picha? Si umeelewa? Na. Sasa unapiga picha kazi gani? Hii huu mkataba utabaki kwangu.
Siri.
Sasa utabaki kwako, sasa utakuwa mkataba au mataputapu tunaanza kuonyesha na nili pombe za kienyeji. Sasa hapo mimi nitakuwa na hesabu na mkataba na kati mkataba wote upo kwako. Basi sawa, tutafanyaje? Mimi nikasema basi haina nini? Haina noma, sija sign ule mkataba. Kutokusaini ule mkataba ndo kaanza kuleta cheche. Si umeelewa hicho kitu? Ukaanza kuleta cheche. Katikati kama uliona kwenye Mission Impossible, kuna sehemu mimi nilimiss.
Rudi nyuma kidogo.
Nikawa si shoot. Kama episode kama 4 5 hivi. Hapo tulikuwa kuna kautata fulani kanikunjia.
Kwa nini hujataka kusaini mkataba?
Kwa nini hujataka kusaini mkataba? Nikasema nikaanza kwani bro shida nini bro? Si mambo yanazungumzika tu haya. Kwanza mimi hapa sasa hivi muda wa kuandika sini zako mimi sina, labda kama unaweza ukajiandikia mwenyewe. Jiandikie mwenyewe tena. Kamkusanya mwanangu Bonge, nikamwambia mwanangu Bonge, hapa kuna sini hapa ndio tushuti. Sababu tunaona tuna muda tujashuti. Nikamwambia tushuti, ila jamaa akasema ndio tujiandikie nini?
Kwenye
Sini. Nikamwambia Bonge, hapa kilichobakia mwanangu hapa tupite kama manabii. Nadhani uliona mwishoni kwa tulicheza kama manabii. Nikamwambia Bonge hapa inabidi tupite kama manabii.
mawazo yenu.
Ehe, hapa bila tubadilishe uhusika kidogo. Bonge kwake ikawa ngumu kidogo familia yangu kwa sababu kubadilisha ile sauti kwa Bonge ikawa kidogo ngumu. Lakini kaambia Bonge kaza, tunapasua hapa. Hapa tunapasua. Kaambia basi mwanangu familia, tugee basi yale manguo nguo ulikuwa unatumiaga kushuti kwenye problem ya uganga uganga, tukashoneshe ionekane tumevaa majoho yale ya nini? Ya manabii. Ndo akatugea yale manguo, akamwambia kushonesha, tukamwambia kushonesha shilingi 5,000, akatugea 5,000 tukaenda kushonesha. Ndio tukaanza kushuti sini za unabii. Si umeelewa? Kumbe bwana mimi bado kanikunjia, mimi sijui. Si umeelewa kitu? Ikaja kufikia stage tunafunga Mission Impossible. Ikasemekana tufanye party. Tufanye nini? Party. Sawa, haina shida nini, poa poa, ina noma.
Kwa tukakubaliana jamani, tukutane kwenye kasri la Bwana Cheusi kwa sababu sijua mimi kasri hili la Mkulungwa.
Ndio tupo hapa sasa hivi kwenye kasri lako.
Hapa kwenye kasri Hili kasri la Bwana Cheusi.
Kwa hiyo wewe hili ni kasri lako?
Hili kasri hili. Hili ni kasri la Bwana Cheusi. Hebu kwanza liangaze vizuri.
Tutalipiga ngoja tumalize interview, tutalirekodi lote.
Cameraman.
Alafu baadaye tutalichomekea bado tulione.
Si umeelewa bwana? Nikamwambia bwana tukutane hapa, maana akaanza kukunja. Maana tukutane kwa Jojo. Maana mimi nikasielewi. Kwa nini tukutane kwa Jojo wakati Jojo kuna sehemu ambapo kafanyaje kapanga. Tukutane kwa Jojo maana si ni nini? Si nini? Maana basi hapo hapo sawa haina noma. Kaenda kwenda kuandaa mazingira sehemu ya kufanyia party. Bwana huyu uko wapi? Chado uko wapi? Yuko hapa. Kumbe kachukua chawa wake ambao anaoamudu, kaenda kuandaa nao jambo sehemu ya kufanyia party. Watu tumekaa hapa tunasikilizia vipi? Vipi? Umeona? Kaenda kuandaa kivyake vyake na machawa wake bwana. Mimi nikaona hii mbona kama ngumu. Haya tumefika kwenye interview. Si umeelewa? Bwana tumefika kwenye interview tena. Tumefika kwenye party. Si umeelewa kitu? Naambia mkuu vipi na mimi nifanye interview? Wewe ufanye interview ya nini? Ufanye interview ya nini? Ili ufanyaje? Hapa hakuna interview ya kwako.
Mwanangu nilimind sana ile siku.
Na nilikumind. Mimi nikwambia kweli billahi Mungu ananiona huyu hapa.
Wewe nilimind jamaa.
Nilikumind vibaya.
Wewe una wasanii wako unataka kunioji.
Una wasanii wako unataka kunioji mimi. Si umeelewa kitu? Nilikumind kweli mwanangu. Lakini kwa sababu mimi mtoto wa kiume sihifadhi vitu moyoni, mpaka sasa hivi niko nafanya interview na wewe. Lakini ningekuwa kama mtufudenge wako yule pale, sidhani kama ungefanya naye interview.
Lakini Cheusi mimi nilikuwa nakosa.
Wewe ulikuwa huna kosa, sikuwa napewa ratiba?
Na sijui chochote.
Mimi hapa sijui kama kumbe nimeshachukiwa. Si umeelewa hicho kitu? Mimi sielewi. Mimi nikaenda kupiga kamvinyo kama unajua mambo yangu. Nagonga tu mvinyo, gong gong. Naona watu wanachomolewa moja moja. Njoo kafanya interview. Jamani, mwe chomolewa njoo kafanya interview. Jamani, mbona Cheusi Media afanyishwi interview? Bwana yule kumfuata, mtufudenge yule namfuata. Namuuliza, ndugu yangu vipi mimi interview sifanyi? Kaja juu. Unajua kaja juu? We nini? Ufanye interview ya nini? Uliongee nini? Hakuna kufanya interview. Wewe kaendelea na mambo yako huko. Sio ni nini? Kwanza hata kukaribisha geni penye sihitaji kwa sababu wewe tayari umeshalewa. Anaanza kusingiza hata mimi nimelewa. Usikaribisha geni, wewe umelewa. Nenda kakae kule. Sio ni Sasa kumbe baba tumefikia huko. Hapo ndipo nikaanza kuelewa kumbe mwamba mimi ananichukia. Ananichukia afu mimi nilikuwa sijui. Party kaisha vyema tu. Nilivyo nina roho safi na nikaenda jukwani, nikaenda kubambia. Si umeelewa?
Wimbo mpya ulipigwa pale.
Kuna wimbo ukapigwa. Wimbo wa Mtufu Denge, sijui umeishia wapi ule wimbo. Ukapigwa ule wimbo. Mimi naruka nao tu mwanangu, na vitu vyangu kichwani hapa. Sijua nini ile. Nini ya gari ile inaitwa nini? Inasoma tu. Mimi naruka nayo, tunajua utajua mwenyewe kama unanichukia au unichukii. Fabri Lai. Mnyamwezi mimi nikaendelea kuyaruka magoma. Bwana yule kaenda kunichukia. Mimi sielewi. Sawa. Haya tumemaliza part, tukasemekana kwamba tunapeana wiki hizi mbili za mapumziko ili tuingie kwenye kazi nini mpya. Tunaenda sasa hapo kwenye hizo wiki mbili. Tukapewa likizo ya wiki hizi baada ya kuwa tumemaliza Mission Impossible. Tukaambiwa jamani tuna likizo. Likizo baba. Sawa tuna likizo, haina shida. Muda gani? Ni ndani ya wiki mbili, ila ukiona simu jua umehitajika. Ila usipoona simu jua hujafanyaje? Hujahitajika. Mimi muda huo nikajua kabisa panga la kwanza linaanza la kwangu.
Ukasema sitakiwi.
Kabla sijaenda popote nikaona kabisa hichi kikao hiki ili panga la kwangu ili. Umeona? Nikatulia nikamwambia okay. Vijana bwana wakaanza kujitafuta. Akaanza nani? Manyonga. Manyonga akasema bwana, kwa sababu tuna likizo, acha na mimi nifanyaje? Nifanye kajambo kangu, tusie tumelala tu. Si umeelewa? Kwa sababu sisi bado underground, tukilala na pumzi itafanyaje? Italala, watu watatusahau. Si umeelewa? Sawa sawa. Manyonga akaanza kajambo kake. Kutaka kwanza kajambo kake sasa, akampigia simu Mtufudenge. Mtufudenge alipopigiwa simu akaambiwa, je, bwana ndugu yangu, mimi nina shida hii kama familia.
Moja.
Kwa sababu tuko likizo, naomba uniazime vifaa na vifaa vyenyewe naomba uniazime kamera na boom mic. Kuhusu habari ya cameraman na editor, au sina uwezo wa kufanyaje wa kuwalipa, ila nina cameraman kangu kapo na ka editor kangu watafanya mchakato, lakini mimi shida yangu ni nini? Kamera na boom mic. Bwana yule akasema unataka kuanza jambo lini? Ah, mimi kesho. Sawa sawa. Imefika hiyo kesho. Bwana yule, Bwana Manyonga Mapoloso. Nacheka kama mazuri rafiki yangu. Kaitisha watu wake sasa wasanii.
Wakaenda location.
Wanaenda sasa kukutana sasa ili waanze kushuti.
Vifaa bado hajavishika hapo.
Fa bado vijashikwa hapo. Wasanii wamekusanyana kwa Bwana Manyonga. Wamekusanyana pale. Jamaa ananyua simu Bwana Manyonga kwa mdogo wake. Unajua Manyonga ni mkubwa, Chado mdogo. Sawa, ananyanyua nini? Simu. Ili kumpigia Chado afate nini? Vile vifaa alivyomuomba. Yule bwana pigiwa simu na kupigiwa, hapokei. Pigiwa simu na kupigiwa, hapokei. Wakabadilisha namba. Tumpigia kwa namba ngeni. Kapigiwa simu kwa namba ngeni. Kapokea. Hey, naongea na nani? Ah, unaongea na Manyonga hapa. Sasa nilikuwa nataka nije nichukue vifaa. Ah, sababu hujaniambia toka asubuhi, mimi hapa niko safari naelekea Morogoro. Mimi najua mimi Mpogolo naelekea Morogoro. Ah! Unaelekea Morogoro tena? Kwani mimi jana naye tumeongea vitu gani? Si nikwambia kwamba leo ndo nakuja kuchukua vifaa na tumekubaliana. Tena safari ya Morogoro imeanzaje tena ndugu yangu? Ah, mimi naelekea Morogoro labda siku nikirudi. Manyonga alitokwa na jasho jembamba, nguvu zikamuishia, kaishanunua bajeti ya chakula, atafanyeje Manyonga watu maskini? Kakaa kama mkiwa ameshika shavu hivi. Akaanza kukumbuka hadi Cinderella ya Alikiba. Si umeelewa? Anaanza kukumbuka michakato yako ya uwinga kule Kariakoo. Si umeelewa? Manyonga hajui nini cha kufanya. Akanipigia simu. Cheusi vipi, wapi hiyo familia? Nikamwambia mimi niko kitaa, vipi? Ah, mwanangu Chado kama kunizima kwenye vifaa. Ambaye kuzima kivipi na kati ulimuomba na akasema utakuja kuchukua kesho. Kaniambia ndugu yangu kaenda safarini. Kama baba kufukuzaye akwambii toka. Si umeelewa? Akufukuzaye akwambii toka. Hapo tayari umeshazimwa hiyo safari ya Morogoro ya haraka haraka. Anafuata mke wake kama anajifungulia Morogoro. Kapigwa simu na madaktari au jibu hana. Baba hapo ushakataliwa. Jiongeze wewe mtu mzima, usibishane na vijana hawa. Bwana Manyonga kabidi kwanza process zingine karuhusu wasanii wakarudi makwao. Kwanza kapika chakula pale, ikabidi wale tu watafanyaje? Yaani ni sawa na kupika siondoke bila kula.
Wasiondoke bila kula.
Kawapikia chakula maskini ya Mungu amekula wale vijana, kawapa na vinauli nauli. Mama, baba watu yule alikuwa ameenda kukopa hela sehemu ili anajua nikishuti mambo yaende vizuri. Katoa nauli, kabaki anadaiwa deni sehemu alikwenda kukopa. Alitoa kila aina ya lana. Kila aina ya nini?
Alana.
Ya rana. Si umeelewa hicho kitu? Nikamwambia baba mwachie Mungu.
Mungu.
Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo ananyosha maelezo. Na ndio maana juzi jana ile niliingia katika ile interview ya Bwana Chado kwa Mbengo. Wao waandaaji wa movie wanajiita kina nani? Producer. Kina producer mmoja, kuna producer mmoja aka comment pale. Oh, unajua sisi ma producer mara nyingi huwa tukiwatengeneza wasanii afu baadaye wakijipata wanatutukana sana. Nitaka nimcomment nikamwambia baba, usilolijua ni sawa na usiku, halafu nyumba usioishi huwezi kuijua madhaifu yake.
Kweli kweli.
Si umeelewa hicho kitu? Hebu jiulize ndugu yangu, mpaka sasa hivi wasanii wangapi wametoka kwa Chado ambao manguli?
Tuanza na Hanifa, hatumuoni, wewe hatukuoni, mzee wa Misumari hatumuoni, Jojo hatumuoni, nani NAJMA hatumuoni, hatujui kwa nini.
Huyo kwanza mkanyage kwanza kwenye kisigino cha mwisho.
Lakini hapa Misumari hapa mzee wangu hapa umezungumzia, umefafanua kwa karibu sana jambo la mzee wetu Alidadi. Umezungumzia kwa karibu sana jambo la Mr. Manyonga. Kuna huyu Hanifa naye anauliziwa, kuna nini?
Anauziwa?
Anauliziwa.
Ah, anauliziwa. Anauliziwa si naye haonekani ndio maana anauliziwa.
Na imekuwaje kama ninyi?
Hapo kwenye jambo la bwana la Madam Nifa, madamu wangu yule.
Tumeita official madam.
Yule madamu wangu maskini ya Mungu, Mungu kamuumba ana roho ya kipekee yake yule mwanamke. Yule ni mzungu wa roho japo ni mzigua yule. Sijui wazigua ndivyo walivyo.
Bwana we mdada kanyoka. Yule ukitaka hata 10,000 kaa upepo. Ila mtufudenge muombe 10,000. Mtakaa kutwa nzima mnajadili jambo moja. Si umeelewa? Sijui hata kuna issue gani iliyoendelea. Mimi sielewi. Sielewi upande wake.
Lakini kiukweli hao watu walikuwa na mahusiano.
Hapana. Hicho kitu hakipo. Sasa yule mtufudenge anaweza kamiliki mali kama ile, anaitolea wapi? Anaitolea wapi? Mtufudenge yule asiyekuwa na shukrani ambaye ana wana watu sasa hivi takataka, haimiliki chombo kama kile pale, anakitolea wapi? Yeye vyake vimbaombao baba. Kama vimbaombao msukumie mizoga.
Na ni kweli kwamba uweza akawezekana kwamba Chado akawa ana mahusiano na NAJMA.
Yeah, hiyo true. Kwani yeye alisemaje? Alikataa? Alikataa? Ah, baba.
Oa misumari naye oa nani? CHEUSI kweli?
Yaani nakwambia je, yeye alikataa? Kwani ulivyomuuliza alisemeje?
Kataa.
Ah, hey. Akatae wapi? Yule true.
Chado na mahusiano na NAJMA.
Tena kitu cha kusikitisha katika watu ambao pale kambini, mimi unajua kuna kipindi kimoja, sawa, nilianza kuona kile kibinti kinaita malingo. Unajua? Unajua watu mkishakuwa kwenye kampuni, ukishaona kuna binti anaita malingo, jua kabisa anatoka na bosi. Basi mimi nilianza kuhisi hapo. Kitoto kinavimba. Ukikiambia bana mtoto unahitajika huku set huku, unataka uone kushuti. We kama nani? Mimi Chado hajaniambia. Mpaka uambiwe na Chado ndio uende. Si umeelewa? Pale pale nikaanza kuhisi kumbe hapa 1 2 3.
Inasemekana sasa hivi NAJMA ni mjamzito. Inawezekana kwamba ni mimba akawa ya mshikaji.
Inawezekana, ndio maana nataka uone pressure sikaone kakishuti.
CHEUSI hatujawahi kukuona kwenye pressure, tangu tumekuona kule kwenye Mission Impossible, sasa hivi hatukuona kwenye CHADO Master. Tumekuona ama Dadi nimezungumza naye amesema upo kwake. Tafsiri yake nini kwamba wewe na Dadi mmeungana upo kwenye Misumari Gang, ama tafsiri yake nini? Bado na sisi tunajitafuta siku tuje na CHEUSI Media yetu.
Kwanza nitakuwa ongelee kwanza na unene nilokopo nao.
Umenawili.
Oje kama mimi nimenawili. Nimekuwa.